Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Dharr radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, qala subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hii ni hadithi al-Qudsi, ni maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyapokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatueleza. Amesemaje Allah? Ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, kwa hakika haya matendo yenu yamehifadhiwa na kuhesabiwa kwa ajili yenu. Thumma uwaffikum, kisha mutakabidhiwa iyaha, haya matendo yenu. Faman wajada khairan, yule atakayeyakuta matendo yake ni ya kheri, faliyahmadillah, basi huyo na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada khaira dhalika, na yule atakayeyakuta kinyume cha hivyo, yani akayakuta matendo yake ni mabaya, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu mtu yoyote isipokuwa nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno muhimu ambayo yatufikishwe kwetu sisi na tuyafanyie kazi, ya kwamba haya matendo yote tunayoyafanya hapa duniani haya ni yetu wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anayahifadhi na kuyahesabu na kuyaweka kwa ajili yetu sisi. Tutakapofika huko, kila mtu atakabidhiwa yale matendo yake. Yule ambaye atakwenda kukuta amefanya kheri na akapokea matendo yake yakiwa ya kheri, basi atamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye kinyume chake atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akakuta matendo yake ni maovu, matendo yake ni shari, huyo atakuwa hana wa kumlaumu, kwa sababu kila kitu kimewekwa wazi. Lililokuwa baya limekatazwa kwa uwazi, lililokuwa la kheri limeelekezwa kwa uwazi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, kwa sababu tusije tukaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukawa wenye kuzilaumu nafsi zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufanya matendo ya kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tutakao kwenda kushukuru kwa kuona matendo yetu ya kheri, na Allah atuepushe kufanya matendo ya shari na tukenda tukazilaumu nafsi zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.